Wale mliozaliwa sasa hivi, hii hadhara sio kushinda, hadhara kubwa kweli kweli. Kwa hiyo sasa, Sheikh Muhammad Suluta, ni kunyanyua ndugu yangu, na umepewa ruhusa ya kuingiza chochote unachoweza kabla ya kumsimamisha mudiri Sheikh Samir, ili wazee wameshakuruhusu. Anakuangalia Sharifu bwana. Haya, anakuangalia Sheikh Shaban, style baba, wameshakuruhusu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana bi'abdihi al-mukhtar man da'ana ilayhi bil idhni wa qad nadana labbaika ya man dallana wa hadana. Salla alayka Allahu bari'uka alladhi bika ya mushaffa khassana wa habana ma alika al-athhari ma'dini sirrika al-asma fahum sufunu an-najati himana. Ama ba'du, hadhuruna, sinabudi kusimama mbele zenu baada ya kuamrishwa kusimama. Leo najikuta kwenye mitihani mingi sana. Kwanza kitendo cha kuja ukalizwa huku mbele huku, na nilifikiri Sharifu atanitetea, lakini ndio Sharifu tena akanikandamiza zaidi. Lakini na pia MC wetu alipokuwa akitukaribisha alifikia akasema mtu suluki. Sasa haya niliwahi kumsikia Sharifu anasifiwa akasema amina, na mimi niseme tu amina inshallah, kwa sababu ni sifa njema aliyosifiwa nayo mtume wetu Mtume Muhammad. Hata kama sina niseme amina, pengine kuna siku nitafikia huko. Lakini pia na kuonesha kwamba pengine nitafika huko ni kutoongea sana mbele ya hawa. Nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kunihudhurisha mbele zao tena wakati kama huu, na nimepewa mtihani tena wa kumsimamisha shekhe. Kwa vile nimetumwa sina budi kufikisha. Mtu anayetumwa hana lawama. Kwa wale wa rangi kama shekhe wetu Sheikh Ramadhan Sungu, mara nyingi alikuwa anapenda sana kutiatia kirangi ndani mwake, anasema mtumwa sina lume, yani anayetumwa hana lawama. Si makamu yangu kumsimamisha, lakini kwa vile nimetumwa sina budi kutumika. Lakini pia nimshukuru sana Alhaji Lut, pengine kwa nia yake njema ndio maana hadhari imependeza pia na imedhihirisha alama za watu wema. Miongoni mwa alama za watu wema zilizodhihirika ni kitendo cha masharifu na wakubwa zetu na wazee wetu hawa kutoa machozi kwa ajili ya Qur'ani. Siku moja Sayyidina Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, waliwahi kuja watu kutoka Yaman, ilisoma Qur'ani wakaanza kulia, na Sayyidina Abu Bakr akaanza kulia. Baadaye akasema hakadha kunna thumma qasat qulubuna, hivi hivi Qur'ani kisomwa ndivyo tulivyokuwa tukiwa mbele ya Mtume Muhammad. Akasema hakadha kunna thumma qasat qulubuna, Qur'ani kisomwa na watu wakalia, hivi hivi kipindi kile tuko na mtume ndivyo tulivyokuwa, lakini thumma qasat qulubuna, kisha nyoyo zetu zikasusua, ikawa tena hatulii. Lakini wataalamu wanasema Sayyidina Abubakar alikuwa anajificha tu, sababu Sayyidina Abubakar mpaka anakufa amekufa kwa kilio cha kulilia na kumlilia Mtume Muhammad, mpaka amekonda. Tarehe yake kulia Sayyidina Abubakar ni ajabu sana. Lakini tushike tu kwamba hakadha kunna thumma qasat qulubuna, hivi hivi ndivyo tulivyokuwa, Qur'ani kisomwa ndivyo tulivyokuwa mbele ya murabbi Mtume Muhammad.
Kisha bana sijui kitu gani kimepitikia pitikia, kasat kulubuna, kisha nyoyo zikasusua tukawa hatulii. Lakini sio sifa hiyo, hiyo ni maana ni ugonjwa anautaja unataka kurekebishwa. Ndio moja katika masala kulia na Mwenyezi Mungu, hali ambayo kwamba inamfanya mtu mpaka alie. Maana ile ni daraja, mtu alii tu hivi hivi, wala hakuna mtu anasema ngoni japokuwa imekuja ila mtabuku fatabaku, kama hamlijilizeni. Lakini kulia hasa ni hali, hakuna mtu anasema ngoja nilie sasa hivi. Ni mtu anajikuta hali iliyo ndani ya moyo wake inamsukuma kulia, na pengine hapendi kulia mbele za watu, lakini hali inamshinda, kwa sababu ile ni vitu, ni natija ya mambo fulani. Lakini hapa hatusima kamwe tukaongea. Kulia ni natija ya mambo fulani ambayo kwamba inataswadum fil qalb. Sasa hii niseme tu ndugu zangu, samahani japokuwa haifai kusema sana hapa. Hii ndio hali tuitafute, lakini huwezi kutafuta kulia. Fanye zile asbab zinazomfikisha mtu kulia, na hii ndio hakika ya elimu, na hii ni majlisi ya elimu, na hii ndio hakika ya elimu. Una elimu zako, hujafikia hatua za kulia, bado wewe si mwanachuoni. Wewe ni unajua tu masaili, lakini wewe si mwanachuoni. Innal ladhina utul ilma idha yutla alaihim yakhiruna lil adhqani sujada yaquluna rabbana subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhiruna lil adhqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Innal ladhina utul ilma, alama ya elimu ni kulia. Kama hujafikia bado hujaona elimu, na hata ukahifadhi maalumati chungu mzima, hujafikia daraja la kulia, bado wewe si katika nani. Ni sababu hiki ni sharabu, na tumesikia hadithi kwenye nini hapa, tumesikia hapa kwenye kasida sharabu sharabu, vinywaji vinywaji. Wenyewe walikisema kwamba hadha sharabu shuyukhina min laduni khairil wara hata sharibtuhu ana, hiki ndio kinywaji cha rijali wetu waliopita. Hadha sharabu shuyukhina, hiki ndio kinywaji cha mashehe zetu, min laduni khairil wara, kuanzia kule kwa mtume, hata sharibtuhu ana, na mimi mpaka nikaja nikanywa. Huyu ni mmoja kati ya mawalii Mwenyezi Mungu, na tumesikia kasida pala, rabbi fasluku bina sabila rijali salaku fi tuqa tariqa sawiya wa hadina rabbana lima qad hadaita as-sadata al-arifin ahl maziya waj'al al-ilma muqtadana bihukmi adh-dhawq fi fahmi sirri ma'na al-ma'iyya wahfadh al-qalba yulamma bi shaytanu wan-nafs wal hawa daniya. Sima kama hata hivi nimekosa adabu, nimetumwa Sheikh Samir, nimetumwa, sio mimi nakusemesha, nimetumwa na mimi lazima nikute na kuomba inshallah, ili watu waone kabisa na mimi kumbe natumika tumikaga saa zingine. Jazakallah khair.